Nataka kujua miongoni mwenu ni nani anajihusisha na masuala ya kilimo, kujihusisha ama kupenda mambo ya kilimo.
So we're going to get in. I want to introduce Farming God's Way
Nataka sasa niitambulishe kwenu kilimo kwa njia ya Mungu,
because it starts with just surrendering the things that God has put in our lives.
kwa sababu inaanza na kujiachilia katika vile vitu ambavyo Mungu ameviweka katika maisha yetu.
So there is and I want to say Farming God's Way is just doing what Jesus said.
Na katika kilimo kwa njia ya Mungu manake ni kufanya kile kitu ambacho Yesu amesema.
Jesus said, "I only do what I see my heavenly Father doing."
Yesu alisema ninafanya kitu ambacho ninaona Baba yangu wa mbinguni anafanya.
And when we do what we see the Father doing,
Na tunapoona Baba anafanya,
we can experience the blessing of God in our lives.
maana yake tutapata uzoefu wa baraka za Mungu katika maisha yetu.
So if you have a Toyota vehicle,
Kama ukiwa na gari aina ya Toyota,
who is the best to fix a Toyota?
nani ambaye ni mzuri sana katika kutengeneza gari ya Toyota?
What are the best parts to use?
Ni vifaa gani ambavyo ni vizuri kutumia?
Important questions.
Sorry?
Very important questions.
Yeah. Who's the best?
Nani sasa ni bora? Yaani unayo gari aina ya Toyota imeharibika, sasa katika kuitengeneza, just a second, I'm translating. Unapotaka kuitengeneza utatumia vifaa gani na nani atakuwa bora katika kutengeneza ile gari aina ya Toyota ambayo umenunua? You want to say something?
The engineer in the one who works in it.
Yeah. So the Toyota, if you take it to a Toyota dealership, those are the best mechanics to bring it to.
Maana yake hiyo gari itachukuliwa itapelekwa kwa mafundi wa Toyota kwa sababu hao ndio watakuwa wazuri katika kutengeneza, maana ndio ilikotokea huko.
And there's two types of parts, right? There's the Chinese and the genuine.
Lakini kuna aina mbili ya vifaa ama vipuli. Kuna vipuli vya Kichina, lakini kuna vipuli vya kutoka Ujerumani.
And if you go with the original, you will see a lot less issues than going with the Chinese.
Kwa hiyo ukienda katika vipuli unavyoenda kuvinunua hivi ambavyo ni vya asili ama ni vizuri, utakutana na aina ndogo kabisa ya madhara kuliko ukienda kuchukua vya Kichina ndio ukaja ukafunga, utaingia mtihanini.
So if we want to know who is the best person to turn to when it comes to creation and how to live our lives,
Ukitaka kujua ni sehemu gani ambayo unatakiwa kwenda unaporudi katika masuala ya uumbaji na maisha yetu,
because it's God who created the earth, He created the plants, He created the animals.
Mungu ndiye aliyeumba miti, aliyeumba dunia, aliyeumba wanyama.
So we need to go and look to the Creator, who is God.
Kwa hiyo ni lazima turudi na kumwangalia Mungu kama muumbaji.
You see, Satan was a fallen angel. He was a created thing.
Unajua shetani alikuwa ni aliyeanguka, alikuwa ni malaika aliyeumbwa.
We can't go to a created thing to know about the thing that was created.
Kwa hiyo hatuwezi tukaenda kwa kiumbe ambacho kimeumbwa ili kuuliza kitu na kati yupo aliyeumba ambaye ni Mungu.
So if you look around the room, look at each other, you are all created beings. You were created by God.
Hata wewe ukiangalia humu kila mmoja, wewe ni kiumbe ambaye umeumbwa, wewe umeumbwa na Mungu.
Why are we looking to created things to know about the things that were created when we can go to the Creator?
Kwa nini sasa tunawaangalia watu walioumbwa kufahamu vitu vilivyoumbwa? Kwa nini tusiende kwa Mungu ambaye ndiye aliyeumba?
So I want to tell you a story.
Nataka niwape hadithi.
I'm going to stand up just for a moment. So there was a man named Brian Oldreive.
Kuna mtu anaitwa Brian Oldreive.
He was a big farmer in Zimbabwe.
Yeye alikuwa ni mkulima mkubwa sana kule Zimbabwe.
He had a big commercial farm.
Yeye alikuwa na shamba kubwa sana kibiashara.
And he had won awards. He was an expert farmer.
Export.
Expert. He was like a very advanced farmer. He had won a lot of awards. He was a very good farmer.
Yeye alikuwa ni mkulima mzuri sana, alikuwa na uwezo mkubwa manake wa kulima, maarufu.
He had his pride.
Alikuwa na kiburi chake.
So he became a Christian,
Yeye alikuwa Mkristo
and One day he was driving home, or one day there was an ad on the radio for smoking cigarettes.
Na siku moja kulikuwa kuna habari katika redio kwa habari ya kuvuta sigara,
And the young daughter heard about cigarettes.
na mtoto wake wa kike mdogo akasikia kwa habari ya zile sigara.
And the dad explained to the daughter, smoking cigarettes is very bad for you. Don't ever smoke. It can kill you. It's terrible.
Kwa hiyo baba akamwambia mtoto, usivute sigara, sigara ni mbaya sana kwa afya yako, inaweza ikakuua.
And so she said to her dad, why do you grow something that kills people?
Na yeye mtoto akamwambia babake, sasa baba, wewe unawezaje kulima kitu ambacho kinaua watu?
And he didn't really know what to say.
Na hakujua kabisa ni kitu gani cha kujibu.
He didn't have a good answer.
Hakuwa na jibu zuri.
So he said, he went home that night and he read in his Bible, and the Bible study for that night was the verse that says, he went home to do a Bible study,
Kwa hiyo alirudi nyumbani akaanza kusoma Biblia
and the verse he read was said, whatever you do, do it to the glory of God.
na akasoma andiko ambalo anasema kila unalolifanya fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And the Holy Spirit touched his heart that he needed to stop growing tobacco.
Na Roho Mtakatifu akagusa moyo wake kwa habari ya kuacha kulima tumbaku.
So he decided to start growing food crops, wheat, soya, maize.
Na akaanza sasa kufanya kilimo cha maharage, mtama.
And that year, because of the terrible rains and because of the soil being damaged from tobacco, he lost the whole crop.
Kwa hiyo kwa sababu ya msimu ambao sio mzuri wa mvua, lakini na ardhi ambayo ilikuwa imeharibiwa na kilimo cha tumbaku, hakupata faida manake katika kile ambacho alikuwa amekifanya.
Now, because it was a very big farm, he lost all the money for the fertilizer, the seed. He was now in the red.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu alikuwa na shamba kubwa sana, alipoteza kila kitu, alipoteza hela kwa ajili ya mbolea, alipoteza kwa sababu ilikuwa ni shamba kubwa manake, maana alikuwa ni mkulima mkubwa.
So he went to the bank to ask them for a loan to help him with the next year so that he can farm the next season.
Kwa hiyo akaenda benki kwa ajili ya kuomba mkopo ili apate fedha ambayo itamsaidia kwa ajili ya mwaka ujao ili apate kulima tena.
And the bank said, listen, we know you. You're a good farmer.
Na watu wa benki wasema, tunakufahamu wewe ni mkulima mzuri, mkulima mkubwa,
We'll give you the loan, but you just need to go back to tobacco.
tutakupa mkopo, lakini inabidi urudi na kuanza kulima tumbaku.
Can you imagine the trouble that caused?
Unaona sasa vitu ambavyo vinatushawishi ama vinatuingiza kwenye hayo mambo.
They said, here's the money, you can take it.
Wanakuambia hii ni fedha unaweza ukachukua, iko hapa.
It's there. Just go back to tobacco.
Lakini sasa masharti yake, tunakupa pesa lakini nenda kalime tumbaku.
Temptation.
Umeona majaribu.
That's a big temptation.
Kwa hiyo ni majaribu makubwa sana.
And he said, sorry, I can't grow tobacco. The Holy Spirit, God told me to stop growing tobacco.
Kwa hiyo akamwambia, samahani, siwezi kulima tena tumbaku. Mungu amenikataza, Roho Mtakatifu amenikataza nisilime hiyo tumbaku.
Then the bank said, that's fine. If God told you to stop growing tobacco, ask him for the money.
Kwa hiyo akasema hiyo hamna shida, kama Mungu amekukataza usilime hiyo, basi nenda kamuombe yeye hela.
Temptation, temptation.
Yeah. And you know what happened? He lost the farm
Unajua kitu gani kilitokea? Alipoteza shamba
because he refused to grow tobacco.
kwa sababu alikataa kulima.
Thousands of hectares
Kwa eka maelfu
lost, gone,
yalipotea
because he refused to take the money.
kwa sababu alikataa kuchukua fedha ili akalime tumbaku.
So then he became the manager of another farm.
Basi baadaye akawa yeye ni meneja wa shamba fulani la mtu,
And as the manager of that farm, he was struggling. He was struggling to grow things.
na mwenye shamba mwenyewe alikuwa anapitia mahangaiko ya vitu anapokuwa analima, namna ya kuvikuza ikawa mtihani.
The price of fertilizer,
Kwa hiyo gharama ya mbolea,
the price of seed,
lakini gharama ya mbegu ilikuwa ni mtihani mkubwa.
it was a challenge. So the first season he planted the maize with the fertilizer, and the rains came and washed half of the crop into the road.
Kwa hiyo alipanda mahindi akaweka na mbegu, alafu mvua ikaja ikachukua vyote ikavikomba.
I think most people have experience when the rain is too heavy, it can wash away the seed.
Nafikiri watu wengi wamepata huo uzoefu. Wakati mwingine unapopanda alafu mvua ikawa kubwa sana, inaosha, inatoa kile kitu ambacho umepanda shambani.
So he was like, God, what am I going to do?
Akasema sasa Mungu, nitafanya nini?
He went to the manager.
Akaenda kwa meneja wake,
Boss, I'm so sorry.
akamwambia bosi, samahani sana,
I lost half the crop.
nimepoteza nusu ya mazao.
And the manager, the owner said, no, it's no problem. It happens every year. It's normal.
Lakini yule mmiliki akasema hamna shida, mbona inatokea kila mwaka.
And he thought, how can this be? This farming that we're doing, it's a struggle. There's very little profit from year to year. We don't know if it's going to manage.
Kwa hiyo inasema inawezekanaje hii? Kwa sababu katika hicho tunachokifanya kuna mwaka kwa mwaka kunakuwa kuna faida ndogo sana. Tunawezaje kumiliki ama tunawezaje kutatua hili?
He said, God, I've been trying to do the things you've told me to do, and everything is failing. What is happening?
Na akasema Mungu, nimejaribu kufanya kila ambacho umeniambia nifanye, lakini kila kitu kinashindikana. Nini hapa kinatokea?
So he went into the garden, or he went into the forest,
Kwa hiyo akaenda
and he got on his knees,
akapiga magoti yake,
and he began to pray.
alafu akaanza kuomba,
God, help me. I don't know what to do.
Mungu nisaidie, sijui kitu gani cha kufanya.
In the forest.
Ameenda jamani, mwituni,
And he said, God, I need your wisdom. I don't know what I'm doing. This is not working.
akamwambia Mungu, ninaomba hekima, maana sijui ninachokifanya.
And God told him, look around you.
Na Mungu akamwambia, hebu angalia pembezoni mwako, unaona nini?
What do you see? And in the forest there was life.
Na katika ule msitu kulikuwa kuna uhai, manake
The birds were chirping.
ndege walikuwa wakilia na kuruka.
If you close your eyes and picture yourself in a forest right now,
Ni kama ukifumba macho yako alafu ukivuta picha upo kwenye msitu, unaweza ukafanya hivyo.
can you do it? Okay, let's close our eyes. What do you see?
Hebu funga macho yako alafu vuta picha, vuta picha.
Jumping.
Just one second. Let him.
Just a second, let me translate it. Vuta taswira, fumba macho yako, vuta taswira, upo kwenye msitu manake, kwenye miti mingi, unakuwa unaona nini? Haupo hapo, lakini vuta picha.
I see snakes.
Jamaa anasema anaona nyoka. Jamaa umeona nyoka tu.
Jumping. I see monkeys jumping.
Aona nyani wanarukaruka.
Birds flying.
Okay, yeah, there's life. In the forest, when you're standing there, is it cooler in the forest or is it warm?
Je, unapokuwa umeingia kule msituni katikati ya miti mingi, kunakuwa kuna baridi ama kunakuwa kuna joto?
Kuna baridi.
Cold.
Yeah. Even when it's a hot day, you go into the forest and it feels a bit cool.
Hata kama ni siku yenye joto, lakini ukienda katikati ya msitu maanake unakuta kuna ubaridi.
Okay, when you look at the ground,
Na unapoangalia chini unaona nini?
what do you see?
Kuna unyevunyevu, rutuba nzuri.
Like kind of like a moisture down like.
Uh-huh. But what is on the ground? Is it just the bare soil like we see in the garden?
Je, unaonaje juu? Unakuta tu ni ardhi peke yake au kunakuwa kuna majani? There is a grass on it.
Uh-huh. There's leaves and grasses covering the soil.
Kwa hiyo kunakuwa kuna magugu, kuna majani ambayo yamefunika ile ardhi.
Okay, so now if you were to go and move, we're not in a forest, but I mean, if you were to go and move the leaves and the grasses, what are you going to find?
Manake kama ukienda, hatupo kwenye msitu, ukienda ukatoa tu yale majani na vitu vingine ili upate yale, utakutana na nini? Ukitoa majani utakutana na udongo, eh?
Flat.
You will find some fertilizer and some small insect.
Uh-huh, you'll find insects. The soil is going to be black and dark and rich.
Manake utakuta ule udongo mara nyingi unakuwa mweusi, lakini utakuta wadudu. Ukishatoa majani, uking'oa tu unakuta wadudu.
Do you see anyone in the forest going through with a plow to help improve the soil? Do you see the angels plowing in the forest?
Say it again. Mmeshawahi kuona malaika wakilima ardhi?
No.
Mm-mm. So then he saw all these things. He saw that the soil was rich and healthy. He saw there was a lot of different plants growing in the field.
Kwa hiyo aliona miti mbalimbali ambayo inakuwa, lakini aliona ardhi yenye afya,
And he saw some of the most beautiful soils he's ever seen.
lakini aliona aina ya udongo ambao ni mzuri sana, hajawahi kuuona.
There was no ridges.
Hakuna yale mabonde mabonde.
It was just flat.
Pamekaa tu pamenyooka manake.
And there was Things breaking down and creating that compost.
Na kuna vitu ambavyo vilikuwa vimedondoka ama vimekatika ambavyo vimekufa, lakini vikatengeneza mbolea ya asili, manake vilivyooza, manake kama miti ikianguka kwenye ardhi kwa muda mrefu inaoza yenyewe.
And he decided to take what he was, God spoke to him to take what he's seeing in the forest and bring it to his field.
Kwa hiyo Mungu akasema naye kwa habari ya kuchukua kile kitu ambacho amekiona katika ule mwitu ama msitu na kukipeleka shambani.
Now the farm was 1,000 hectares.
Kwa hiyo sasa ukulima alikuwa anaofanya ni wa ekari kama 1000.
And he tried first on 2 hectares. He didn't plow.
Kwa hiyo alifanya kama kwa eka 2, hakulima, hakuilima ardhi kama tunavyoigeuzaga ile ardhi.
He didn't plow. He didn't burn any of the grasses or the materials.
Kwa hiyo hakuilima wala hakuchoma moto yale majani.
He left it on the surface of the soil.
Aliacha yale majani yakiwa juu ya ule udongo.
And he even talked to other farmers about his ideas.
Kwa hiyo lakini pia alizungumza na wakulima wengine kwa habari ya ule mtazamo aliokuwa nao.
And everyone around him said, "We've tried, it doesn't work.
Na watu wote waliomzunguka wakasema tumejaribu lakini haikufanya kazi.
We've tried, it doesn't work."
Tumejaribu hiyo lakini haijafanya kazi.
You know, many people that I've taught, many people that I've taught,
Watu wengi ambao nimewaambia,
after I've taught them,
baada ya kuwa nimewaambia ile habari,
they tell me the same thing.
waliniambia kitu kile kile.
Yeah, we tried, it doesn't work.
Wanasema tumejaribu lakini haifanyi kazi.
But, so he tried it,
Kwa hiyo akajaribu
and he did it to a very high standard.
na alifanya kwa viwango vikubwa mno.
He didn't just do it a little bit, he did it to the fullness.
Hakufanya tu kidogo, alifanya katika utimilifu wake.
And that part of his field where, and he also did a crop rotation where there was different crops. On 2 hectares, the yields were amazing.
Kwa hiyo alipofanya kwa zile eka 2, the wheat.
The yield, sorry, the crop, the harvest was really amazing.
I get it.
Yeah.
Kwa hiyo yale mavuno yake ambayo yalitokea pale yalikuwa ni ya kushangaza sana.
Compared to the neighboring fields,
Ukilinganisha na yale mashamba ya majirani zake
it was a very big difference.
ambayo yalikuwa ni tofauti kubwa sana.
This is one example of a farmer, the neighboring fields and his crop.
Huu ni mfano wa mashamba ya jirani na hayo ambayo yamelimwa kwa kilimo cha njia ya Mungu.
I'll show the video, I guess. Okay.
Kwa haya ya mizani.
Haya ndo wewe, haya ndo mimi.
Okay. So he made so much money on that field, or he, no, so then he started growing, doing more and more. So after 5 years, the whole 1,000 hectares was done in this way.
Kwa hiyo aliendelea kuongeza kuongeza, baada ya miaka 5 heka yote 1000 ikawa inalimwa kwa njia ile.
And all of the farms were surrounding him were struggling, and on his farm he was making lots of money.
Kwa hiyo katika mashamba mengine walikuwa wanahangaika, lakini ndani ya shamba lake alikuwa anatengeneza pesa.
And at the end of it, he made so much money, he started buying the surrounding farms.
Kwa hiyo baada ya muda alipata fedha nyingi sana na akaanza kununua mashamba ya karibu yake manake.
And at the end of the day, his farm went from 1,000 hectares to 3,200 hectares.
Kwa hiyo akatoka kutoka katika eka 1000 akaenda kwenye eka 3200.
And 600 of the hectares,
Na eka 600
he farmed by hand.
alilima kwa mikono.
He had a workforce at peak season of 1,000 people.
Kwa hiyo alikuwa na wafanyakazi kama 1000 manake kwa msimu.
You know, he had the tractors, but he kept that 600 for doing by hand.
Lakini alikuwa na matrekta, lakini aliweka hizi eka 600 kwa kufanya tu kazi na mkono.
Why?
Kwa nini?
Why do, if you have the tractors, why hire people to do by hand?
Kama unayo matrekta, kwa nini unawaajiri watu walime na mikono?
Mimi nafikiri kwa sababu kama alivyoonyeshwa kwamba juu ya ile ardhi, kwa sababu trekta inachukua ule udongo na inageuza, lakini ukilima kwa mkono ule udongo unabaki katika rutuba yake ile ile kwa jembe.
Say that as he has been shown that in the forest, If you're using the tractor, it means that you just plow the soil upside down, but when you are using hands, you cannot do that.
Okay, so he bought special equipment because there's something called zero till.
What is zero till?
Zero till. So there's something called zero till where you buy a plow. It's not a plow, but you buy a ripper for the tractor that doesn't flip the soil. It just rips a line and puts the seed.
I get it. Katika alikuwa na matrekta lakini alikuwa amenunua kifaa ambacho kinakuwa kinafungwa. Kile kazi yake kubwa ni kutengeneza mashimo kwa ajili ya kupandia mbegu.
So he had the equipment to do farming God's way with machines.
Kwa hiyo alikuwa na vifaa ambavyo alikuwa anaweza kufanya kilimo kwa njia ya Mungu kwa vifaa hivyo.
But he still kept 600 hectares to do by hand.
Lakini bado aliweka eka 600 ya kufanya hizo kazi kwa mkono tu.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu kwangu mimi ninavyoona, kwa sababu anafanya kilimo kwa njia ya Mungu ili kuwapa wale waajiri watu wa mataifa ambao hawajaokoka, ili katika kilimo hiki waweze kupiga injili.
I think he kept these people, 1,000 of them, in this field for 600 hectare because he wanted to minister to them so that they can hear gospel while they are walking in the.
Okay. That's a very good reason.
Nasema hiyo ni sababu nzuri sana, na hiyo ni sehemu ya sababu hiyo, lakini haikuwa sababu ya msingi.
And that was part, but that wasn't the reason. The reason was
Lakini sababu ilikuwa,
he made more money from that 600 using people than he would using a tractor.
kwa hiyo alikuwa anapata pesa nyingi sana katika ile eka 600 ambayo watu walikuwa wanalima kutumia mikono kuliko katika eka zingine zozote ambazo walikuwa wanatumia mashine.
It was cheaper to use the people than to hire a tractor, than to use the tractor.
Lakini ilikuwa pia ni rahisi gharama yake kutumia watu kulima na kutumia vifaa.
So it's very, and people often tell me, this thing you're teaching, on a small scale it can work, but on a big scale it can't work. It's too expensive.
Na wakati wengine wanasema haya unayotufundisha kwa kilimo kidogo ni sawa, lakini kwa kilimo kikubwa manake haiwezekani, ni gharama.
There's too many people. On our farm, we do 4.5 hectares with 8 people.
Kwa hiyo katika shamba letu tunalima katika heka 4, 4 hectare up to
4.5 hectares with 8 people.
kwa watu 8 tunalima heka 4.5.
Watu nane
Watu 8.
Okay.
kuweka 4.5.
Sawa.
Okay. So I wanted to share that with you because it's possible. This started on a big scale. If you are doing between 2,000 and 3,000 hectares, you can do this.
Kwa hiyo unafanya kwa 2,000 mpaka 3,000 heka, you can use.
If you are, so like if you are, you can do farming God's way if you're doing between 2,000 and 3,000 hectares.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kilimo kwa njia ya Mungu kwa heka ya 2,000 hadi 3,000.
But we start small and we grow.
Lakini tunaanza kidogo alafu tunakuwa.
Okay. So then as he was profiting and doing well,
Lakini kama ambavyo alikuwa anaendelea na kufanya vizuri,
God put it on his heart that this wasn't just for him, it was for the people in the community to learn.
lakini Mungu aliweka ndani ya moyo wake, sio kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya watu, jamii ambayo imemzunguka, kwa ajili ya kujifunza.
So he went to the community and he taught them all of the methods, the planting, the spacing, the...
Kwa hiyo alienda katika jamii akawafundisha namna ya kupanda, namna ya kuacha nafasi kutoka mmea mmoja na mmea mwingine.
And when he came back after 1 year
Na aliporudi kwa mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja,
to see how the people were doing,
ili kuona watu wanaendeleaje, hakuona hata mtu mmoja ambaye amejaribu hicho kitu.
nothing. And he went home, he was very angry, he was frustrated. Why did they not do what I told them?
Alienda nyumbani akiwa na hasira, lakini akiwa amechanganyikiwa, kwa nini hawajafanya kile ambacho nimewaambia?
And he went and he prayed.
Akaenda na akaomba,
And the Holy Spirit spoke to him and said, what changed you?
na Roho Mtakatifu akasema naye akamwambia, kile kitu ambacho kimekubadilisha wewe,
What caused you to change your farming from tobacco to this?
kitu gani ambacho kimekufanya wewe ubadilishe kutoka katika kulima tumbaku mpaka kulima hichi ambacho unalima sasa hivi?
He said, it was the gospel.
Akasema ni Injili.
She said, so how can you expect them to change when you haven't brought the gospel?
Na akamwambia, sasa wewe unategemeaje wale ambao umeenda kuwaambia wabadilike na wafanye ulichowaambia kama sio Injili?
So then he designed the Farming God's Way material.
Kwa hiyo akatengeneza, akabuni kilimo kwa njia ya Mungu, vifaa vya kufundishia manake.
And the Farming God's Way material, it consists of three things.
Na katika kilimo kwa njia ya Mungu hivi vifaa vilikuwa vina mambo matatu ya msingi.
There's the biblical,
Kwanza ilikuwa ni masuala ya kibibilia yalikuwa yamewekwa, lakini uongozi,
the management, and the technology.
lakini pia teknolojia.
And all three of these things work together to make Farming God's Way.
Na haya mambo matatu ndiyo yanayofanya kazi kwa pamoja kufanya kazi ya kilimo kwa njia ya Mungu.
If you take out the biblical, it's not going to work.
Ukitoa hii sehemu moja ya Biblia ukabaki na hivi vitu viwili, kilimo kwa njia ya Mungu hakifanyi kazi.
I've seen many people do the biblical and the technology, but they don't manage things well. It doesn't work.
Nimeona watu wanatumia njia za Mungu, wanatumia teknolojia, lakini hawawezi kuangalia uangalizi mzuri wa kuangalia na haileti matokeo.
So if we're going to bake a cake,
Kwa hiyo kama tunaweza kutengeneza keki,
there's a few things that have to happen.
kuna vitu kadhaa ambavyo vinatakiwa kutokea.
There's the ingredients,
Kwanza kuna vifaa,
there's the baking,
lakini kuna namna ya kuokea manake,
and then there's the time.
lakini kuna muda.
If I get anything wrong,
Kwa hiyo kama nikikosea katika vitu vyovyote kati ya hivi vitu vitatu, mwisho wa siku hautapata keki.
at the end of the day, you don't have cake. Okay, so if you take the ingredients and I put cooking flour,
Kwa hiyo nikachukua vile vifaa alafu nikaweka ule unga, nikaweka mafuta, mayai, nikaweka chili.
oil, eggs, chili. How many of you like chili in your cake?
Wangapi wenu wanapenda chili kwenye keki?
So I put some chili, I put some tomato,
Kwa hiyo naweka chili, naweka tomato, vitunguu,
some onion, then I bake it nicely, I present it to you. How will you like that cake?
alafu ninaioka vizuri na ninaileta kwako.
Anyone want to eat a cake with onion and tomato and chili?
Kuna mtu ambao anataka kula hiyo keki ya tomato, chili, masuala ya pilipili hayo na vitunguu, hiyo keki?
I've never eaten that.
If I brought you a cake now and I said this cake has tomato, onion, and chili, how many of you want to eat?
Nikileta keki hapa nikamwambia hii keki ina kitunguu, ina nyanya, ina chili. Jamani, nikizungumzia chili tunazungumza mambo ya pilipili pilipili huko eh?
Scares me.
Tunakuwa kuna pilipili tukizungumza chili.
The chili, yeah. If I make a cake and I don't put the eggs, is it going to be nice?
Na kama nikitengeneza keki alafu nisiweke mayai, itaenda kuwa nzuri?
If I take a cake and I do put it in the oven, but then I bake it for 7 hours,
Kama nikichukua keki nimeiandaa vizuri nikaweka katika mashine ya kuokea alafu nikaioka kwa masaa 7, itakuwaje?
how does that sound?
Ashes.
It's a brick, ashes.
Itakuwa ni majivu tu.
Okay, so we have to have all three parts for this thing to work.
Kwa lazima tuwe tuna hizi sehemu tatu ili kilimo kwa njia ya Mungu kipate kutenda kazi.
So this week, these next 2 days, we're going to teach you the three parts to Farming God's Way.
Kwa hiyo katika hizi siku mbili zinazoendelea mbele tutawafundisha hizi sehemu zinavyofanya kazi.
But I want to encourage you, you have to take everything together. Don't separate.
Lakini nataka nikutie moyo kwamba uchukue hivi vitu vyote vitatu vitendee kazi, usivitenganishe.
Is God's word complete?
Je, neno la Mungu limekamilika? Ndio. Ni timilifu?
Yeah, but if I pick and choose what I want, I like this verse, that one about loving your neighbor,
Kama nikianza kuchukua chukua maandiko sema napenda hii, lakini hii ya kusema kupenda ndugu zako ama jirani zako hii siipendi, hii siichukui.
So we need to take everything that God has.
Kwa hiyo lazima tuchukue kila kitu ambacho Mungu anacho.
Okay, so that's what we're going to share with you this week.
Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo tutakwenda kujifunza katika wiki hii.
Let's take a 5-minute break for people to use the bathroom, get water,
Hebu tuchukue mapumziko ya dakika 5, maji kama kutumia ua, alafu tarudi tena.
and we'll come back.